Waziri Mkuu Mheshimiwa Kassim Majaliwa amepokea msaada wa fedha na vifaa vyenye thamani ya shilingi bilioni 6.226 kutoka kwa wadau mbalimbali kwa ajili ya kukabiliana na virusi vya Corona na kutaka wakazi wa jiji la Dar es Salaam kuchukua tahadhari kuzuia ugonjwa huo usisambae kwa kuwa ndio mkoa wenye wagonjwa wengi zaidi hapa nchini. Kutoka jijini Dodoma, Michael Msilo anaripoti.
Wamepokea msaada huo jijini Dodoma kutoka kwa wadau mbalimbali, ambapo wamesema serikali kwa upande wake imeendelea kuchukua hatua za kupambana na virusi hivyo na kwa sasa imejiimarisha kwenye kutoa elimu kwa wananchi juu ya namna ya kujikinga na virusi vya Corona.
Wajibu wetu kama Watanzania, kila mmoja ni kuchukua tahadhari ya kina. Tumetangaza hatua mbalimbali za kuweza kuzuia maambukizi haya kuingia pia kwenye jamii yetu, ikiwemo na kunawa maji ya mikono kila mahali unapokwenda, kupaka vitakasa mikono kila mahali unapotaka kuingia, lakini kuvaa vile viziba uso mask, ili visaidie kupunguza wewe kuambukiza wengine, lakini na wewe pia kupokea maambukizi.
Aidha, katika hatua nyingine, Mheshimiwa Majaliwa amesema hadi sasa jumla ya watu 396 wapo kwenye karantini katika maeneo mbalimbali yaliyotengwa, wakiwemo wageni wanaoingia nchini.
Tulikuwa na wagonjwa 24. Tunafurahi kusema kuwa kati ya hao watano wamepona, lakini tunasikitika kusema kwamba mmoja miongoni mwao ametangulia mbele za haki. Kwa idadi ya wagonjwa ambao tunao sasa ni 18. Lakini pia tunapoendesha zoezi hili, wale wote ambao wanakutwa na maambukizi huwa tunawatafuta wale waambata wao ambao walikuwa nao siku hiyo, wakati huo, kwa lengo la kufuatilia afya zao ili tuweze kujiridhisha. Lakini hawa 396 ni pamoja na wageni ambao wameingia nchini kupitia njia ya ndege pamoja na magari kutoka nje ya nchi yetu na kuingia hapa nchini.
Zungumza mara baada ya kukabidhi msaada huo katika ofisi ya Waziri Mkuu, baadhi ya wadau wakiwemo mtandao wa asasi za kiraia nchini wamesema wataendelea kushirikiana na serikali kwenye mapambano dhidi ya maambukizi hayo.
Makundi hayo yaangaliwe ili tuone tunasaidika kiasi gani, kwa sababu kwa kweli mzigo unaweza ukawa mkubwa sana na ukaleta athari kubwa zaidi hata ambazo hazikutarajiwa kwa yale makundi maalum kama hayataangaliwa.
Mafuta tunahitaji yatumike kusaidia magari yote ya serikali na hospitali mbalimbali ambayo yako kwenye kuhakikisha ili janga la Corona linadhibitiwa.